Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Habari ya wakati huu mtazamaji wa PMTV, karibu katika PMTV Habari. Mimi naitwa Juma Idi, lakini nikwambie endelea hivi sasa kucheza Super Royal Sports ya PMBet. Cha kufanya tu panga mkeka wako vizuri na uingie katika draw ambayo itakufanya uwepo katika 100 bora, lakini pia 30 bora itakufanya uweze kuchukua Toyota IST kila baada ya wiki 5, lakini pia kuna zawadi ya fedha kemkem kila wiki. Cha kufanya jisajili hivi sasa pmbet.co.tz.
Hivi ni jana watu wanaumizwa ili maeneo yao yanayozunguka KIA na KIA yenyewe ikabidhiwe kwa kampuni ya Kiarabu kutoka Oman, inaitwa Omani Airport. Ukizungumza hayo nimeitwa kila aina ya jina baya. Kuna ushirika wa ajabu, ushirika wa ajabu unaonishambulia. Wapo wanaojiita wanachama wenzangu wanasema haya mambo yazungumziwe ndani, usiyaseme hadharani. Ukizungumza hadharani unachafua chama. Ukizungumza hadharani kukemea rushwa unasafisha chama, unaonyesha wanachama na Watanzania kwamba chama chetu hakitaki rushwa. Hatutaki rushwa nje ya chama, hatutaki rushwa ndani ya chama vile vile. Mnanielewa? Au mnafikiri haiwezi kutuingilia sisi? Sisi ambao makatibu wetu wakuu watatu wamenyakuliwa na CCM katika vipindi mbalimbali kwa kutumia rushwa. Tulikuwa na katibu mkuu anaitwa Amani Walid Kaburu, katibu mkuu wa Chadema, baadaye akawa makamu mwenyekiti wa Chadema kama mimi, kanunuliwa na CCM, rushwa. Tulikuwa na katibu mkuu anaitwa Dr. Wilbrod Peter Slaa, alijiuzulu akaanza kutushambulia. Magufuli akampa ubalozi, rushwa. Kama sio rushwa niambieni watu wa Mpwapwa ni nini? Tulikuwa na katibu mkuu anaitwa Vincent Mashinji, Dr. Vincent Mashinji, rushwa ikamnyakua Chadema, akapewa ukuu wa wilaya, yuko mpaka sasa hivi. Tumekuwa na makamu wenye viti wawili makamu wenye viti walionyakuliwa kwa rushwa. Amani Walid Kaburu aliyekuwa vile vile katibu mkuu, Mzee Saidi Arfi. Mzee Saidi Arfi alikuwa mbunge wa Mpanda, kanyakuliwa na CCM kwa sababu ya rushwa. Tulikuwa na wabunge wangapi wakati wa Magufuli waliounga juhudi? Mimi nimewahesabu wanafika karibu 20. Karibu 20 waliokuwa wabunge wa Chadema wakapewa rushwa, wakaungishwa juhudi na Magufuli. Na hao COVID-19, hao wanaonirushia mimi mawe, wako bungeni kwa utaratibu gani? Kwa chama gani? Sisi tulishawafukuza. Sisi hatukuwapeleka bunge. Waliendaje? Rushwa. Rushwa, uiteje rushwa. Kwa hatujawa salama. Sisi wa Chadema tumeumizwa na rushwa za CCM kuliko chama kingine. Sisi ndio wenye kutakiwa kuikemea rushwa ya CCM ndani kwetu kuliko mwingine yeyote, kwa sababu sisi ndio tumeumizwa kuliko chama kingine chochote. Sasa hawa wanaosema tusiseme au tusemee mvunguni wana tofauti gani na Halima Mdee na COVID-19 anayesema tusiseme, na Kinana na Nape Nnauye na Makalla wanaosema tusiseme, na Wazanzibari wanaotuita wabaguzi tukisema? Hawa wanaojiita wanachadema wana ajenda gani ya kwamba rushwa isizungumzwe hadharani, hii ambayo imetuumiza miaka yote hii? Tulikuwa na madiwani 1000 na kitu, amesema nani mjumbe wa kamati kuu, kwa mamia waliungishwa juhudi. Rushwa, rushwa, uiteje rushwa? Ni rushwa. Na rushwa ili tuikomeshe, mahali pa kuanzia ni kuisema hadharani. Halafu twende kwenye vikao vya chama. Sisi ambao miaka yote tumepiga rushwa hadharani, tumezungumza habari ya rushwa nchi hii mpaka watu wametuelewa. Leo tunaambizana hivi, hiyo sasa usizungumze hadharani, ili tufanywe kama walivyotufanya kwa viongozi wetu wote niliowasema hao, niliowataja. Haiwezekani. Haiwezekani. Nitaka nianze na hili. Hili la ubaguzi, ndugu zangu, hili la ubaguzi nalo ni muhimu tukaelewana. Ni muhimu tukaelewana. Nikiwaulizeni wote hapa, sisi ni nchi moja au mbili? Mnasema moja kwa sababu hamjui. Mnasema moja kwa sababu hamjui. Siwalaumu, silaumu mtu. Kutokujua si dhambi. Mnasema sisi ni nchi moja kwa sababu hamjui. Kama unajua jua ni kwa sababu umesoma katiba. Katiba yetu inasema Tanzania ni nchi moja na ni Jamhuri ya Muungano. Inasema hivyo kwa udanganyifu tu, inadanganya watu. Sisi hatujawahi kuwa nchi moja, hatujawahi. Mnanielewa? Tulipoungana na Zanzibar mwaka 64, tuliungana kwenye mambo 11 tu. Mnanifahamu? Hatukuungana kwenye kila kitu. Tuliungana kwenye mambo 11 tu. Na kama kuna mwenye katiba hapa au ukiangalia mtandaoni kwenye katiba kule mwishoni kule kuna orodha ya mambo ya muungano. Sasa hivi yako 22. Mwaka 64 Nyerere na Karume waliposaini makubaliano ya muungano yalikuwa 11 peke yake. Ulinzi, usalama, uraia, uhamiaji, nini, kodi na kadhalika. Yalikuwa 11. Hayo ndio mambo ya muungano. Muungano wetu ulikuwa kwenye hayo mambo 11. Mambo ya nje na vitu kama hivyo. Leo yako 22. Tumeungana kwenye mambo 22 tu. Nchi hii ina mambo 22 tu. Hatujaungana.
Kwenye mambo ya afya. Masuala ya afya yawahusu Wazanzibari huku na hayatuhusu sisi kule. Hatujaungana kwenye mambo ya elimu, maji, barabara. Mnanifahamu? Hatujaungana kwenye mambo mengine yote kwa mamia na kwa maelfu pengine. Tumeungana kwenye mambo 22 tu. Haya mengine ambayo sio mambo ya muungano, ndio maana Zanzibar wana serikali yao. Mnafikiri kwa nini wao wana serikali yao? Ni kwa sababu mambo waliokubaliana kuungana yalikuwa 11 na leo yako 22. Mengine yote nje ya hayo yako chini ya serikali ya Zanzibar, na yalitakiwa yawe chini ya serikali ya Tanganyika. Ndivyo makubaliano ya muungano yalivyosema mwaka 64. Makubaliano ya muungano hayakuua Tanganyika kama ambavyo hayakuua Zanzibar. Mnanielewa? Ndio maana Zanzibar wana katiba yao inaitwa katiba ya Zanzibar ya mwaka 84. Ndio maana Zanzibar wana rais wao Hussein Mwinyi. Ndio maana Zanzibar wana bunge lao, Baraza la Wawakilishi. Ndio maana Zanzibar ina mahakama zake, Mahakama Kuu ya Zanzibar na mahakama za chini yake. Ndio maana katiba ya Zanzibar inasema Zanzibar ni nchi na ni moja ya nchi mbili zinazounda Tanzania.